Bwana, nimekucheki kama mdau wa michezo na shabiki wa timu ya Young Africans ili niweze kupata maoni na mtazamo wako kuhusiana na mwenendo wa ligi na michezo ambayo imesalia kwa ajili ya kutamatisha ligi kuu NBC.
Cha msingi tunamshukuru Mungu, lakini ushindani ni mgumu sana. Ligi ni nzuri na noga pia kama tunavyoona. Kwa hiyo kwa maana ya ligi iko vizuri kabisa na ushindani mkubwa, ndio maana unaona timu kama zingine unaweza ukadharau timu kama Pamba Jiji ambayo kesho inatarajia kucheza na Young Africans, unaweza ukaidharau, lakini ni timu ambayo inaenda kufanya vizuri sana. Singida Black Stars waliingia kwa mazoea, unaona kilichotokea, wakatoa 2-2 tena kwao kabisa nyumbani. Kwa hiyo ligi ya msimu huu ni ligi ambayo ni ngumu kimsingi. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kutokupoteza na kuchezea nafasi kusudi aweze kufanya vizuri au kuweza kuchukua ubingwa.
Tukitazama kwenye mchezo ujao wa Young Africans ambapo watakuwa ugenini dhidi ya Pamba Jiji, kwa wewe binafsi kama shabiki wa Young Africans unatarajia kuona mchezo wa ushindani kiasi gani?
Mchezo kwanza utakuwa ni mchezo mzuri kwa sababu Pamba Jiji ana wachezaji wazuri, defensing line yake ni nzuri, midfielders wake ni wazuri, lakini pia wana striker. Ukiangalia timu ya Pamba Jiji kwa maana ya golikipa wao, golikipa ambaye kwanza amekuwa man of the match wa mechi kadhaa kama mbili kama sijakosea, lakini pia unaona namna wanavyocheza, wanacheza katika utimamu mzuri na wanacheza katika kiwango bora kabisa na kiwango kizuri ambacho kiko. Kwa hiyo unapoenda kucheza mchezo wa Yanga na mchezo wa Pamba Jiji ni mchezo mgumu, lakini kitakachosaidia sisi timu yetu ya Young Africans ni kwa sababu pia tuna benchi la ufundi lenye weledi, tuna viongozi ambao wako vizuri, lakini pia tuna timu ambayo pia muunganiko wake wachezaji wote wanajielewa. Tumesafiri kwenda Mwanza na kikosi cha wachezaji 29, lakini wachezaji wanaohitajika ni 21. Kwa hiyo tegemee kuwa na mchezo mzuri. Tunaamini kwa uwezo ambao Young Africa tunao na sisi hatuendi kwa mazoea, tutachukua pointi 3. Lakini hautakuwa ni mchezo mwepesi kwa namna ambavyo tunaufikiria. Hiyo ni kitu kizuri, lakini kinaleta pressure aidha kwa wachezaji wa Pamba Jiji, lakini kwa watu experience kama sisi timu yetu ya Young Africans, hizo ni vitu vya kawaida. Awali Dodoma Jiji aliahidiwa kitita na Mheshimiwa Mavunda ambaye ni rafiki yangu kabisa kipenzi. Kwa hiyo alimwahidi kitita Dodoma Jiji, lakini bado tukamfunga. Kwa hiyo sisi hatutembei na kuangalia idea hizo kwamba ameahidiwa nini. Tunachoenda tunaenda kucheza football na kitu cha muhimu sana ni pointi 3, lakini wakiingia kwenye mfumo, taratibu wetu ni ule ule, wanakula mkono wa nyani, maisha yanaendelea. Lakini kikubwa zaidi tunaangalia pointi 3. Ni mchezo mgumu, tunaamini tutawaheshimu, lakini kwa uwezo wetu, weledi wetu, benchi la ufundi wetu, kocha wetu yuko vizuri, uongozi wetu uko vizuri, tunaamini tutafanya vizuri sana, na akijichanganya zaidi akaingia kwenye mfumo, tutaenda naye. Utaratibu wetu ni ule ule wa kumpiga za kwaka na kula 5, lakini kitu cha muhimu tunachokiangalia ni pointi 3. Ila akitokea ameingia kwenye mfumo itakuwa ni vizuri sana. Inawezekana ikawa hivyo, lakini sio kwa asilimia zote. Football sisi tunaamini ni kucheza uwanjani. We are not believing about kwamba mtani ameshuka kwa pointi moja, pointi moja hatuwezi kutupa kiburi. Kikubwa zaidi mechi zilizobaki zote tushinde, na haitupi confidence kiasi hicho, kwa sababu hata mwanzo tulikuwa tunazidi pointi moja bado tukaja tukadraw. Kwa hiyo hatuna imani hiyo kwamba inapunguza pressure kwa wachezaji. Wachezaji wetu wataenda kucheza vile vile kwa kiwango kile kile, tuhakikishe tutapata pointi 3. Lakini pressure hiyo ya kusema pointi moja inaweza kashusha pointi hizo, ikashusha pressure ya wachezaji, sio kweli. Sio kweli, hiyo tu ni mtego. Kama hujui football, kama hujui football unaweza kusema kwamba ngoja niingie, najua tayari nishashinda, niko hivi. Hapana, sisi tunaingia katika kiwango kile kile. Ni mtego kaka. Na mashabiki wa Young Africans tunawasihi tu kwamba wajue kwamba huo ni mtego na kiwango bora ambacho tunataka kukionyesha ni kile kile. Hatuangalii kwamba tunazidi pointi moja. Kwa cha msingi sisi tunaenda kucheza mpira na tunahitaji pointi 3 za muhimu. Inaonyesha kwamba inasaidia kwamba pia ligi yetu endelee kuonekana ni bora Afrika na endelee kuonekana pia ina ushindani. Ndivyo ligi zinatakiwa kuwa, sio kwamba namzidi. Msimu uliopita mpaka sasa hivi Simba anazidiwa pointi nyingi sana, lakini kwa msimu huu iko tofauti. Ndio maana unaona pia moja kati ya kitu ambacho unakiangalia kwenye takwimu ili kuona kwamba ligi imekuwa, pia tunaangalia vitu kama hivyo. Kitu cha kwanza ni kama hicho, ushindani ukoje, ligi na mvuto, ligi na ushindani na upinzani. Unaona mtu anakaa masaa kadhaa anarudi chini. Azam anaenda kucheza na Simba Sports Club, anajiamini Simba, lakini unaona wanachokifanya. Kwa hiyo tunatamani tuwe na ligi ya namna hii. Ni ligi nzuri, lakini kikubwa mwisho wa siku tunamuona bingwa ni nani.
Lakini kama Young Africans we believe that kwamba tutachukua ubingwa kwa namna yoyote ile. Ile tu cha msingi kwamba tusipoteze pointi hata moja, michezo yote tuweze kushinda. Yes, kwa mchezo wa Simba Amini Derby ambayo ni dabi bora kabisa kwa ubora barani Afrika namba 3. Hiyo dabi ni dabi ambayo ina ushindani mkubwa, lakini sisi kama nikizungumza kama shabiki kwamba tayari tumeshampiga mtani mara 4 mfululizo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho siwezi kukizungumzia ni kwamba kama ni mtu anayejua football, ninazungumzia kwamba Simba Sports Club sasa hivi ana kiwango bora. Kwa hiyo tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri. Mchezo mzuri kama mareferees watazingatia viwango bora, watachezesha vizuri mpira, naamini utakuwa ni mchezo mzuri kabisa ambao hujawahi kutokea. Lakini haibadilishi maana ya sisi kushinda. Lakini kingine unaposema kwamba utakuwa ni mchezo wa kuamua matokeo nani ni mshindi, ni uongo. Na ni mshabiki pekee ambaye hajielewi wala hajitambui anaweza akasema kwamba anakimbilia kwenye ubingwa, kwa sababu ukiangalia wana mechi na Coastal Union. Coastal Union nao pia sio wanyonge kiasi hicho. Je, ikitokea wakatoa draw, ikitokea wakafungwa, huwezi kuangalia mchezo, usikimbilie mchezo. Na mashabiki, wachezaji kama hawana akili, kama kocha pia hana akili ya kufikiria, asiangalie mchezo wa tarehe 8. Mchezo wa tarehe 8 ni mwepesi sana. Unajulikana, anaweza akashinda au akafungwa. Je, ukishinda inakuwaje? Je, ukifungwa inakuwaje? Unatakiwa uzingatie pointi zako tatu za msingi kabisa kwenye mechi ya Coastal Union. Kwa hiyo mimi naweza nikashauri sio Pamba Jiji moja, lakini ikitokea akafungwa na Pamba Jiji au akadraw, tafsiri yake kwamba na pointi moja pia amepata, pointi mbili amedondosha, maana yake ni pointi ngapi? 3. Ikiwa 3, hata kama akicheza na sisi akatufunga, bado sisi tuna magoli mengi, tutalingana point, lakini bado tuna magoli mengi na ubora wetu tutaonesha, bado tutaendelea kusimama nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa mtu anayejua football hawezi kujiaminisha kwamba kwa sababu nikimfunga mtani tarehe 8 ndipo nitakapokuwa mshindi au nitachukua ubingwa. Sio kweli. Bado kuna mtego wa Coastal Union hapo wanaenda kucheza nao. Hata mshabiki wa Simba, hata ukimuita Ahmed Ali tukamuunganisha hapo kwenye video call, ukimuuliza ukamhoji labda pembeni nje ya pazia, tofauti na kulinda kibarua chake, ukimuuliza timu bora Tanzania atakwambia ni Young Africans. Hawezi kukwambia timu ya Young African timu ambayo ni ya kinyonge. Lakini tunazungumzia kwenye mashindano ya klabu bingwa. Unajua kuna tofauti kati ya kucheza ruza. Hawa watu wanacheza ruza ambao hata sasa hivi pia CAF wanaangalia wanaweza kaidondosha, ambalo sisi hilo tumeshawahi kufika final, wao ingia robo finali. Kwa hiyo sisi tumeshafika huko mbali mpaka tumefika finali. Hiyo inadhihirisha kwamba ni wakubwa kiasi gani, tena sio mbali. Ukizungumzia klabu bingwa tumeonekana wanyonge, na kwa mtu ambaye hajui mpira anaweza kaona hawa watu ni wanyonge kiasi gani. Young African tulichezea nyumbani tukaruhusu kufungwa, lakini tulikuwa na nafasi ya kuweza kuchukua mapema. Mechi za nyumbani tukaruhusu, zingine kutoa draw, zingine kufungwa. Pale ndipo tulipoharibu, na huo ni mpira, hesabu zikaenda tofauti, wenzetu wakawa bora zaidi, lakini haimaanishi kwamba sisi sio bora. Sisi ni bora, tutaendelea kuwa bora. Kwa hiyo kimataifa tunaamini inshallah msimu ujao tutafanya vizuri sana, tutaonyesha kiwango bora. Usione tunasajili ukafikiri kwamba tunazungumza zungumza tu tunafanya maigizo. Hapana, ni maandalizi. Ukimwona Ikanga Lombo anaingia, ukiwaona wakina Ziki tunaendelea kuwabakiza, ukiona wakina Clement Mzize wanaendelea kubakia kwenye viwango vyake, tafsiri yake ni kwamba msimu ujao tunataka kufanya mashambulizi makubwa na ubingwa, klabu bingwa inshallah tunauhitaji kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo sio kwamba ni wanyonge, ni watu ambao wanajulikana. Young Africans haikwami hata kidogo. Nimekuambia hii ni football. Football ina mambo mengi. Football kuna kitu kinaitwa hofu, sio tu kwenye mataifa. Tumeanza kuharibu tukiwa nyumbani, tunashinda goli moja, tunadondosha, tunafungwa, tunashinda. Umeona mpaka mwisho wa siku tukawa tumemuondoa ref nani kocha wa Young Africans. Kwa hiyo kuna kitu tunakiita hofu. Hofu ukiona hata Prince Mpumelelo Dube ilimuondoa kwenye mstari kabisa. Confidence ya kufanya, confidence ya maamuzi, confidence ya kufanya vitu kwa viwango bora ikikosekana katika mtu yoyote yule, hata kama unakuwa huko unaingia darasani kama hauna confidence ya kufundisha, inawezekana usifundishe katika kile kiwango bora kabisa ambacho unatakiwa ukifundisha. Sisi walimu tunajuana, si ndio? Kwa hiyo sasa hata Young Africa tupitia kipindi hicho, kila mmoja anaweza kupitia kipindi hicho, lakini tunamshukuru Mungu tumekuja kurudi kwenye hali yetu ya kawaida, na sisi hatujutii kabisa kuacha kuendelea kimataifa, ila tunajipanga na msimu ujao, hatufeli hata kidogo. Kiwango chetu ni bora, tunaendelea kuwa bora na tutaendelea kuwa bora zaidi, na inshallah ili tuthibitishe kwamba tunakuwa bora, subiria tarehe 8. Kwa mzuri wenye kiwango kizuri, lakini tunazungumza tunapoenda kwenye michezo ya dabi, unazungumzia pia na experience ya michezo ya dabi. Kikosi cha Young Africans Msimu huu uliopita kucheza dabi, wachezaji ni wale wale. Utamkuta Clement Mzize, utamkuta Stephen Aziz Ki, utamkuta Prince Mpumelelo Dube ambaye alikuwa anacheza Azam lakini anafahamu ligi zetu za Tanzania na dabi anaifahamu. Wachezaji wote wakina Baka, Mwamnyeto, Dickson Job, lakini pia tuna wachezaji kama wakina Kibwana Shomari katikati, wakina Mudathir Yahya, pengine hata Duke Abuya alikuwa alicheza kwenye ligi yetu hapa katikati, lakini pia wakina Khalid Aucho. Kwa kikosi chetu kwa asilimia kubwa wachezaji first 11 ya kwanza kabisa ni wachezaji ambao wana experience na dabi. Lakini ukirudi kwa mwenzetu huku utakutana kuna kachumbari nyingi sana zimejaa. Kwa advantage ya kwamba tunaifahamu dabi, lakini pia tuna wachezaji wanajuana, wanafahamu. Clatous Chota Chama ni mtu ambaye anaijua Simba vizuri na amecheza pia hii dabi, sio mara moja, amecheza na ifahamu. Dabi ni issue nyingine, tazungumzia vitu vingine. Hata refa anayechezesha pia anakuwa kwenye tempa nyingine ya tofauti, kama tofauti na ambavyo ulimzoea. Hawezi kuwa sawa sawa na ile alikuwa anaichezesha baina ya inzi na nyuki, alafu inzi akamlamba nyuki, asiwe vile, iko tofauti. Kwa hiyo naangalia anachezesha viwango vingine vya tofauti kabisa. Kwa hiyo dabi ni kitu kingine. Lakini Young Africans tuna advantage ya kuwa na kikosi kile kile ambacho tumeshazoea kucheza dabi na tushamzoea mtani, tumemfunga, tunamkanda, na mwaka huu pia akijichanganya tunampiga nyingi sana. Wakina Pacome pale Kangalombo, mtego mmoja hivi ni bomu limeandaliwa. Limeandaliwa taratibu ili iweze kuingia kwenye viwango bora kabisa ambavyo havijawahi kutokea. Kwa hiyo ishara tu tukamwangalia Drogba. Unajua kuna watu hawajamuona Drogba wa Tanzania, Mr. Clement Mzize akifanya vitu vyake pale mbele, na wala hatupati shida. Tunaamini kitu bora kabisa tunaenda kufanya na magoli ishara. Wanaweza karudia zile au hata mara mbili yake. Inaweza.